Sasa mlipoonana na daktari kuhusu hii plastic mliongea mkaelewana aje?
We wacha masaibu zile zinapatanga watu si mchezo, ni kama hizi.
Mlielewana aje na daktari?
Sasa mi ninaambia vizuri daktari, si unaona huyu Dr.
Eh?
Hassan ampelekee hizi plastic surgery, ndio aanze nazo plastic nini ile inaitwanga plastic surgery.
Daktari sasa ni eh?
Si ana clinic yake, si ndio?
Eh? Yes.
Sasa si alikataa kumpelekea,
Alikataa kumpelekea.
si nilimwambia ampelekee ndio niletee hiyo 50,000 akakataa.
Kwa hivyo ikabidi sasa wewe upaki na plastiki zako.
Eh, na sasa si unaona vile nimespend pesa kuhusu hizi plastic.
Pesa nayo umetumia kwa sababu hata zile zingine hata pia mimi nimekusaidia.
Alafu
Na ndio maana tunatoka kijiji moja. Mimi nimekusaidia. Unakumbuka shile nilikuongezea?
Ndio ni kweli.
Unajua mimi nilizinunua 5000.
No, are you serious?
Yes. Na mimi nikakuja nikakufanyia, nikaona huu ni mtu wa nyumbani, kama ni kuinuka, wacha ainuke pamoja tu.
Eh,
Kijiji pia tukiinuka tunainuka kama watu wa nyumbani.
watu wa nyumbani kweli
Na ndio maana nikakuhusia pesa ngapi? 2000.
2000.
Yes.
Sasa tufanye hivi, tusaidiane na hii dunia ni muhimu watu kusaidiana.
Kusaidiana ni muhimu. Kabisa.
Sasa kwa sababu wewe si unatafuta kuoa, si ndio?
Mimi hata sasa natafuta pipi.
Si ulikuwa unatafuta kuoa, ushawahi jiuliza ni kwa nini wanakukataa?
Si ni kurokwa tu. Ni hiyo ni kama kurokwa tu.
Basi niko na jawabu. Fanya hivi, chukua hizi plastiki, enda kwa Dr. Hassan. Dr. Hassan very sure, niko 100% atasichukua.
Alafu akishazichukua
Akisichukua muitishe pesa, atakupatia hapo hapo, sikutanganyi. Sasa saa hii wewe nipatie 5000 alafu hiyo maneno tumalizane namna hiyo.
unacharibu kunipepa ujinga.
Sikiza, akishamaliza hiyo umwambie tena akufanyie plastic surgery kwa sababu hauna makalio. Unajua wamama wanaangalianga makalio. Sasa ndio sababu ucheolewa na ucheoa.
Isi nimekalia unaona ni kama ni za mabati.
Tunasaidiana.
Ama unaona ni za plastic.
No, tunasaidia. Si ndio upelekee Dr. Hassan akufanyie masaa nini plastic surgery.
Waingoa hapo ndio madharau yako imefikia, si ndio?
Si cha kudharau, ni kukuambia.
Mimi umeona nikafanyiwe plastic surgery niongezee makalio. Nilikwambia nataka makalio.
Mimi kokote nakusaidia, lakini unaona kama ni kama sikusaidii.
Kwani hapo nje hakuna wagonjwa?
Nimepata ni kama si umemalizana na huyo. Sasa hakuna mtu mwingine.
Nimemalizana nao, hata huyu mwingine alikuwa naenda lab na najua amerudi.
Mm.
But anyway, uko na shida?
Mm. Sina shida kubwa sana daktari.
Ndio.
Nilikuwa nataka nimeona umesaidia watu wengi sana.
Thank you. Kwa hivyo hata wewe umeona?
Nimeona daktari.
Salimia.
Sasa
Mimi niko na roho ya utu ya kusaidia.
kabisa.
Mi nasaidia pahali mi naweza.
Mhm.
Because at the end of the day, hii dunia vile tuko, saidia mwenzako pahali unawe.
Unaweza.
Kwa hivyo pia umeona eh?
Sana.
Mi saidia watu sana. Ndio.
Sasa daktari, nataka unisaidie mtoto wangu aingie akuwe dereva.
Ndio.
Dereva wako.
Oh, ni mwajiri kazi ya dereva.
Ndio hiyo.
Oh, ni employment ndio nataka. Hiyo ndio ungeniambia. Unajua sasa wewe unaongea ni kama unaenda hivi, unaongea sijui dereva, sijui kama ni dereva nataka.
Mhm.
Nitapatia hii kazi ya dereva.
Utampatia kazi.
Yes, ile kitu nataka kufanya, leta tu makaratasi yake.
Asante sana. Mm.
Driving license na makaratasi ingine yake kuonyesha amesoma mpaka wapi namna hiyo.
License ya nini tena?
Driving license. Mwambie tu kijana, mwambie kijana, si ulimpeleka shule?
Ni ana ajui mambo ya udereva. Si nataka kumpatia gari yako, alafu sasa atakuwa anabeba watu na anakubeba na anajifundishia saa hizo hizo.
Kwani
Si hata ya vijana bodaboda umeona wanajifunza.
Lakini cha urembo huko serious.
Kwa nini?
Nipatie mtu ambaye hajui kuendesha gari aendeshe gari yangu na anibebe.
Na sasa daktari, si hata pikipiki siku hizi naona bodaboda wanashika na anaendesha na amebeba mtu. Ha?
Ni kweli wanajifundisha siku mbili tatu, lakini fanya namna hii.
Bas. Mm.
Tembelea hospitali zote ukianzia na Kenyatta General Hospital, hospitali zote katika Kenya mzima, uone wale watu wamejaa huko wa spinal injury.
Mm. Mm.
Wengine wamefunjika miguu, wamehangiwa huko because they decided to go the short way. Hiyo nasikia inaitwa shortcut ndio mbaya. Fanya namna hii. Mtoto peleka hii driving school. Unaona? Apate driving license.
We daktari nisaidie, saidia mtoto wangu akuwe dereva wako.
Eh? Ati?
Kwani lazima aende hiyo ma driving license za nini?
Ati wapi?
Si hiyo gari yako.
No. Cha urembo, yes, I can see you are a beautiful lady and I appreciate that. Lakini siwezi. I'm sorry.
Sasa wewe ndio unafanyanga biashara bila kitu inaitwa consultation.
Alexander, hakuna mambo na consultation.
Sasa mara umeanza sijui kuuza
Unajua Alexander, wacha nikwambie.
Yes.
Kila wakati nikianza tu kitu inakonga ukuta.
Nikae ama nikae.
Nikianza biashara inakonga ukuta, lakini sasa hivi naenda kufikia ndio unapata inakonga ukuta. Sasa nashangaa kwani nililokwa ama namna gani ndugu yangu?
Sasa unaendanga aje? Finishing yako.
Finishing yangu.
Finishing yako ni very poor. Kwa wakati mwingine unaanza kitu ambao unafikiri una surprise watu, inakusurprise.
Ndio.
Unaanza kuuza mikebe plastic. Ulikuwa unafikiri nini?
Ndio.
Ungeuliza wataalamu kama sisi.
Lakini
Unauliza hii biashara ya plastic nikianza itaenda mpaka wapi?
Okay.
Unakaa kaa hivi unaanza kuuza madawa ya hospitali.
Ndio.
Nikianza hii biashara itanifikisha wapi? Ukianza idea yako unanisukumia commission.
Okay.
Alafu unaniambia kama juzi, si umesema umebomolewa nyumba?
Si ndio?
Kwa nini huko ilisa mimi? Tuweke mpango kabambe.
Oh, ni kweli Nikwambiange mapema.
Tukiwa na nani? Na Tokoto. Unajulisha maga. Sasa Kokoto anakutoa kwa ile nyumba asubuhi unakuja kusema imebomolewa last week.
Ni kweli. Ndio. Enye hiyo ni ujinga. Hiyo ilikuwa ni ujinga.
Chunga chunga chunga. Huyu amepinduka hapa.
Ni nani?
Sijui si hii ni gari mpya.
Ni kweli.
Unajua sijazoea magari nyeupe. Inanikumbusha ile ya 7 seater ile ulikuwa umesumbuliwa nayo akili.
Oh, ile nilikuwa nasumbuliwa akili nayo, si ndio?
Na ile
Ai, si pale ama lakini sasa wachana na si ni mgonjwa anakuja hospital.
ngoja unaona mgonjwa. Hujaona sura hii? Wewe angalia sura ya mgonjwa.
Sasa ole kasa Mako.
Hapana, tuendelee.
Ngoja kwanza.
Ona pande hii.
Ngoja ole.
Bana, tuendelee na maneno. Kama anakuja hapa si atajilete.
Kweli. Mako.
Sasa unaona? Kitu kama hii ikijilete unanipatia na hasa hiyo hiyo.
Ni kweli.
Ala? Kwani ni gate?
Ala, ni keti. Mambo
Mambo
Habari zenu?
namna gani?
nzuri.
Salama sana.
Sasa salamu tena.
Kama tako ndugu mama
Kusalamiana ni mzuri.
Mko sawa?
yangu.
Umedropiwa eh?
Mm.
Ala.
Ala anashuka eh?
Eh.
Na leo kwani kunaenda namna?
Hakuna vile kunaenda, kuko tu hivyo.
Mako,
Sasa this is my schoolmate, tulisoma naye na anaishi majuu.
Eh. Oh.
Okay?
Oh.
Maju.
This is Michelle. Michelle, meet Makoha.
Oh.
He's in charge of the he's the cook.
Hello.
Yes.
Ai, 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 Mungu Baba, ai.
Nasema ni cook.
And this is Alexander.
Misali, ndio. Ai, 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 ai.
Yes, he's in charge of hospital security.
Nipatie ingine tena moja tu.
Ngoja ngoja ngoja, amesema security ni
Wacha ni
Security Makoha.
mimi. Oh.
nilikuwa nataka moja tu.
Pole pole. Hata mimi eh?
Yes,
Hi.
Mako. Ni kweli, ni kweli.
Natetemekanga.
Na mnaonekana mmechangamka sana.
Huyu mgeni ndiye amelete.
Sasa she's called Michelle.
So why are you?
Oh.
Anaishi majuu vile nimewaambia.
Oh.
Michelle.
And I know atatusaidia sana hapa kwa hii hospitali yetu. You never know, tunaweza benefit eh? Because she's an investor.
Ni kweli.
Oh, yeye ni investor.
Oh.
Yeah, she's very much interested na maneno ya health sector.
Na sana sana pande ya security.
Oh.
Ah, kila kitu.
Alikuja kuolewa.
Yeye ni investor.
Amekuja kuolewa.
Nani amekuuliza mambo ya kuolewa, Michelle?
Oh.
Thank you.
Misali. Ai, Mako.
Keti, kuja kidogo. Keti, keti.
Misali. Mako, Mako.
Keti. Sasa ati anataka amesema mambo ya security.
Mako.
Ni investor.
Kwa upande ya security.
Eh.
Misali. Misali.
Umesikia? Ngoja.
Kokoto. Unajua nimekuwa kwa ofisi ya daktari.
Halafu
Sasa si nimeenda kumwambia mambo ya mtoto wangu.
mtoto wako ni mgonjwa?
Hapana, huyu kijana wangu wa pili amekaa tu hapo nyumbani. Sasa nimeenda kwa daktari nikamwambiaje, daktari, nichukulie mtoto wangu ako driver hapa kwa hii gari yako.
Akuwe driver.
Ehe. Daktari amekubali na kuambia sina bahati.
Daktari amekubali kukuchukulia mtoto akuwe driver.
Na si ndio?
Watukutu kama driver wa karikani hapa gari yake.
Sio gari yake. Eh. Sasa mimi kenye nilikuwa nakuomba, kenye imefanya nikuite kabisa. Sasa nataka lakini unajua kwanza daktari kaniambiaje? Ati mtoto sijui lazima kuwe na driving license, sijui nini.
Of course, kama wewe ni driver lazima ukuwe na driving license.
Sasa si ndio nataka wewe unisaidie. Si wewe unajua wewe vile unanipenda.
Nakupenda lakini hapo kwa kukusaidia ninataka nikusaidie aje sasa?
Nataka sasa unichukulie kijana wangu umtrainie kwa huyo tuktuk yako.
Okay.
Eh.
Cha urembo nakuona vile unakuja. Unajua umekuja tu hapa chusi chusi.
Na tayari umeshaanza kupeleka mtoto achukuliwa kuwe driver. Na mimi mwenyewe niko hapa, nimekaa hapa, mimi ndio niko na experience na barua zote, kuanzia kwa birth certificate, driving license, kila kitu niko nayo. Alafu unasema ati nikutrainie mtoto. Kwanza acha nikuambie. Saa hii vile tunaongea, hiyo tukutuku yangu iko very busy. Niko na safari nafaa kuwa napeleka nani masalamu wapi? Nyamira. Kwa hivyo saa hizi hiyo gari iko busy na iko busy sana.
Sasa
Na pia nimeshakuwa mchanja siku hizi, nilichanjaruka.
hey.
Nilichanjaruka, naona kuna huyu Mike alikuja tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, kitoko kitoko anakuja kuninyang'anya parking. Hata unataka mtoto wako akuja ninyang'anye parking.
Sasa utanisaidia?
Hai, gari iko busy, saa hii siwezi kukusaidia.
Ah, kaa hapo.
Hiyo gari iko busy sana. Kwani mnafikiria sijui? Hata kama ni mapenzi, mapenzi alafu mimi ndio mniharibie kazi. Oh, siwezi.